Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ndugu waandishi wa habari, mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Mwendo wa kampeni unadhihirisha kwamba uchaguzi huu kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, washindani ni wawili, Chadema na Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine vingi vinavyojaza ballot paper hivi ni vyama ambavyo vimesimamiwa, vimefadhiliwa na vinakisaidia Chama cha Mapinduzi kutafuta legitimacy, kutafuta uhalali. Wala msikae mkajaza akilini kwamba kuna vyama vya siasa hapa. Hapa kuna vitaasisi vinavyotafuta maslahi kupitia jukwaa la siasa, na hawa ndio wanaovuruga demokrasia katika taifa hili. Kwa hiyo hawa ni maadui wa demokrasia. Hivi ni vyama ambavyo wengi wao hawajawahi kufanya kampeni hata moja tangu tumeanza kampeni za kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu, na vinatupa shida kubwa kwa sababu tunapokwenda kupanga ratiba ya uchaguzi wa vyama vyetu, tunaweza tukaomba mgombea wetu Mheshimiwa Lissu arudi Morogoro. Tunaambiwa pale kuna chama cha Tadea kimeshazuia Morogoro, wiki hii kiko Morogoro. Mnataka kwenda Iringa, mnaambiwa kuna chama pale kinaitwa SAU kiko Iringa. Wakati hakipo, hakifanyi mikutano, wananyima fursa ya Watanzania kuwaona washindani halisi wa uchaguzi katika zoezi hili. Hili ni jambo ambalo watu wengi hamjalikemea, wala vyombo vya habari wengi hamlikemei. Mimi kama mwenyekiti na sisi kama chama tunaona hawa wanatumika kupoka na kubaka demokrasia katika nchi. Hawa wasio na wanachama, hawa wasio na mtandao, hawa wasio na ugombea wa ubunge, hawa wasio na wagombea wa udiwani, eti ndio wanaenda kukaa na kupiga kura kumnyima mgombea wetu mwenye mamilioni ya watu wasifanye kampeni ya kuwafikia Watanzania. Hili ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali na ni jambo ambalo tunasema ni jambo la kusikitisha na la bahati mbaya sana. Sasa pamoja na yote hayo, huu uamuzi tunajua ni wa Chama cha Mapinduzi na kwa maelekezo ya serikali na wagombea wao, na kwa baraka kwa kuwatumia hivi vyama ambavyo kama nilivyovieleza. Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana, kwa hati ya dharura kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume. Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record mambo ambayo tunafikiri ni ukiukwaji mkubwa wa sheria, na sheria zilizoko na kanuni zinatumika kwa makusudi kuminya demokrasi. Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba TUNDULISU sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo TUNDULISU hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa. Na tunaishukuru tume vile vile kwa sababu wazungu wanasema every dark cloud is a silver lining. Kama ninyi mlifikiria mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hata endelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Sasa tumsikie na msajili wa vyama vya siasa naye ajitokeze naye aseme sasa mimi nazuia, tuone atazuia katika utaratibu gani. Kwa huo ndio msimamo wetu kama chama.
Na atafanya nini, atakwenda wapi makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, hilo tutalitolea tamko lingine haraka iwezekanavyo by kesho asubuhi, ili Watanzania mbalimbali vile vile waendelee kumsikiliza makamu mwenyekiti wetu anazungumza nini kuhusu chama chake, kuhusu hatima ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuzungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kiko hoi kwenye uchaguzi huu. Tumetangaziwa kwamba Rais Magufuli ameamua haendelei na kampeni zake kwa siku sijui 8 10. Hakutukupewa sababu ya msingi inakuwaje Mheshimiwa Rais yuko kwenye ratiba ya kampeni haendi kwenye kampeni. Sasa watueleze kama rais yuko sawasawa na yuko timamu. Kama ni mgonjwa tunampa pole sana. Lakini niseme tu chama hiki kiko hoi kweli kweli. Na namna tunavyokwenda kwenye ngo ya mwisho ya uchaguzi, tunaanza kuona figisu zinajitokeza. Wagombea wetu wanashtakiwa kwa makosa ambayo hayastahiki, wengine wanawekwa ndani, watu wanatekwa, watu wanaumizwa. Tunaanza kuona vikundi vya kiharamia vya Chama cha Mapinduzi, Green Guards, vikianza kushirikiana na vyombo vya dola kuumiza watu wetu. Kumekuwa na ukamataji na utekaji wa watu wetu kule Tarime, kule Tunduma, Njombe, Hai na kutoka mimi kwenye jimbo langu la uchaguzi. Na vyombo vya dola havionekani kuchukua hatua yoyote. Hii ni kielelezo kwamba kuna desperation ya Chama cha Mapinduzi. Kule Njombe wagombea wetu kadhaa wa udiwani wamekamatwa, wanashtakiwa kwa makosa mauaji, na wanajaribu kushinikiza hawa wagombea wetu wameteswa sana. Kutana na mwanasheria, wameteswa, wameumizwa sana. Wanalazimishwa waandike statement kwamba wametumwa na Mbowe, wametumwa na Sugu, wametumwa na Msigwa na wametumwa na Masonga, mgombea wetu wa ubunge jimbo la Njombe, eti kwenda kumua kada wa Chama cha Mapinduzi, kwamba mimi mwenyekiti nimetuma na Sugu na Msigwa. Mambo ya kitoto sana. Wanaumiza watu, wanatesa watu, wakiwalazimisha wafanye hiyo confession, kitu ambacho si cha kweli. Sasa tunasema tunaliona hili na tunalifuatilia kwa karibu sana. Halitatutoa katika mstari wa kuitafuta haki kwenye uchaguzi huu ambayo tunaiona kabisa kabisa tunaelekea kuipata. Kwa tathmini yetu, ndugu waandishi wa habari, uwezo wa kushinda uchaguzi huu kwa chama cha Chadema kwa upande wa bara wala haujadiliki. Ni 65% to 70% ya ushindi uko wazi. Na hii kuzuia mikutano yetu ya kampeni kwenye majimbo, kuumiza watu wetu, kuteka, ni desperation inayotokana na CCM kuona kwamba hali imeshakuwa ngumu, hali imeshakuwa tete. Na hakika hata upande wa Zanzibar, mimi sio msemaji wa chama cha ACT, lakini ni dhahiri inaonekana kwamba kwenye uchaguzi ulio huru na haki, ni hakika Chama cha Mapinduzi kina siku 26 zilizobaki kuiaga Ikulu. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Hayo ndio machache yahusianayo na uchaguzi ambayo tuliyaona tuyafikishe kwenu kwa siku ya leo. Kama patakuwa na maswali nitayakaribisha. Kama patakuwa hapana maswali basi alamsiki. Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.